Karibu katika kipindi chetu bora kabisa, Fursa. Kama tunavyosema hashtag ama kauli mbiu, nafasi ni yako, mjasiriamali wa Kitanzania. Na leo tuko maeneo ya Chanika, Ilala, Dar es Salaam hapa Tanzania. Tunajaribu kukutana na mama mjasiriamali aliyetazama fursa na kuamua kuifanyia kazi ili aweze kukuza uchumi na pato la taifa kwa ujumla. So, kaa katika TV yako, endelea kutazama kipindi bora kabisa cha wajasiriamali, hasa vijana wa Kitanzania. Utakuwa na mimi Edwin Malima na Sam Skills katika kamera. Usitoke mwanzo mpaka mwisho. Asante, karibu. Hii ni Fursa, kipindi bora kabisa cha wajasiriamali hasa wa Tanzania. Kama tulivyoweza kukutambulisha ndugu mtazamaji wa kipindi hiki safi kabisa, leo tuko maeneo ya Chanika, Ilala, Dar es Salaam na tumeweza kumtembelea mama mjasiriamali anayefanya ujasiriamali wake katika eneo hili la Chanika Mwisho. So, niko naye mbele yenu, atapata nafasi ya kujitambulisha na kisha tutaendelea kupiga stori mbili tatu na kuweza kupata elimu, burudani na kujifunza vitu vingi hasa kutoka katika eneo hili la Chanika kwa mama huyu mjasiriamali. So karibu tuweze kumsikiza. Karibu katika kipindi chetu bora kabisa kinaitwa Fursa, na hashtag kauli mbiu tunasema nafasi ni yako. Ni kipindi cha Watanzania hasa wajasiriamali vijana wanaoweza kutazama fursa na wakaamua kuifanyia kazi. Karibu sana uweze kujitambulisha kwa watazamaji wetu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Naitwa Johari Daudi Shehemba, ni mjasiriamali wa duka la dawa muhimu, duka la dawa za binadamu, wilaya ya Ilala, Chanika, Dar es Salaam.
Leo tutakuwa na dada Johari, mjasiriamali anayefanya ujasiriamali wa uuzaji wa madawa mbalimbali ya binadamu ili kuweza kujenga na kuboresha afya za Watanzania kama sisi. Tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha Fursa, hashtag nafasi ni yako. Na vipi kuhusu ufanyaji wako wa mradi huu wa ujasiriamali unaohusiana na uuzaji na usambazaji wa madawa ya binadamu? Ni kitu ambacho ulikuwa umeplan nyuma kukifanya ukiwa shule ama ni kitu ambacho kimejitokeza tu katika harakati ya utafutaji wa maisha?
Niseme ukweli kwamba sijaplani kwamba nitakuja kuuza duka la dawa za binadamu. Lakini nilikuwa na ndoto za kuwa nesi, nikiwa na maana nitatoa huduma ya afya kama mhudumu wa afya. Lakini katika changamoto za hapa na pale na maisha yanavyoenda, baadaye unapata akili nyingine, kwa sababu taaluma hiyo ninayo. Nimesoma madawa, nimesoma nursing full. Kwa hiyo baada ya kuona ugumu wa ajira, nikaangalia fursa nyingine. Nilijaribu kufanya kazi kwa watu mbalimbali. Baadaye nikaangalia fursa na mimi kwamba naweza kufanya kitu. Nikajaribu kuanza kidogo kidogo mpaka nimefika hapa nilipo.
Safi sana.